Boxers. Okay, ni mimi nilikuwa nachukua. Na nilikuwa napelekea sister yangu. From hapo mi sijui. I just did as she told me.
Kuna pesa alikutumia 1 million.
Alituma lakini sirudishi.
Kwa nini?
Eh, si amenifuta kazi.
Na alikutumia, usahau hiyo.
Na kuna logbooks.
Eh.
Na pia urudishi.
Ghost workers pia wako. Huyu mbona huyu anapatanga pesa direct kwa account yake na hakuna kazi anafanya?
Napatanga pesa.
Eh.
Sasa anafikiria huu babake sasa ndo the only man in the whole country mwenye akona.
If I can take care of all this family, who am I? If I can take care, I can pay them without them working. Who am I? I'm the only man in their life. They won't go. Wait, wait and see. They'll be crawling here very soon.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Amesema unajua finally Maggie ametoka kwa job amekuja. Na unajua nimetumia Mr. Mark na amempigia simu juu unajua ni manager wake. So akamuita akakuja. Najua juu kenye inaendelea. Kwanza uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Sana. Lakini nauliza nafanya nini hapa? Na mnanirecord kwa nini? What is going on here?
Sasa utulie, tutakwambia tu basi. Wewe ndio unaitwa Maggie?
Eh, mimi naitwa Maggie.
Unajua huyu?
Eh, namjua.
Unajua nani huyu?
Jane.
Oh, na huyu anaitwa?
Judy.
Na ule ni sister yako?
Eh, ni dadangu.
Hiyo ndio kitu inanishangaza sana.
Eh?
Maggie, why all this time have you ever not ever told me that kwamba you have a sister by the name?
Wapi wewe na wewe mzee? Uko na kierere sana.
Did you ask?
It was none of my business kukwambia she was my sister actually.
Na kwa lazima mtu akikuja interview unamuuliza uko na ndugu wangapi, nyanyako anaitwa nani, babu yako ni nani?
Mimi nataka kujua nini imenileta hapa.
guka yako
That's what I want to know. Mmenitoa kwenye mmenitoa, nimekuja hapa, I'm here.
Wewe tulie upangwe.
Napangwa nini? Hebu mniambie nini inaendelea?
Unafanya restaurant, unafanya kazi kwa restaurant ya mzae Mr. Mark.
Yeah.
Wewe ndio manager?
Yeah.
Oh. Na hao walikuwa wanafanya kazi huko wakatoka. Nani aliongeza hiyo job?
Ni mimi.
Hmm?
Ni mimi.
Wewe ndio uliwapeleka huko job.
Eh.
Wewe ndio uliwapeleka kama waliletwa?
Okay. Waliletwa. Yeah.
Nini aliwaleta?
Mbona hizi maswali zote?
So tunakuuliza tu siku baya, ndio maana uko hapa.
Wafanyikazi walikuwa wanahitajika.
Wacha ajibu swali. Ni nini wewe Madhi? Wacha ajibu swali.
Wafanyikazi walikuwa wanahitajika.
Wewe si umekuwa ukijibia babako hapo.
Na watu wa kazi wakakuja kazi.
Okay, aja ya hoteli si ilikuwa inataka wafanyikazi.
Yes.
Na mimi nikaleta wafanyikazi. Kulikuwa na shida kweli?
Eh.
Eh.
So wewe nani alikupeleka huko?
Hizi maswali ni za nini? I'm learned. So my papers took me there. Nilienda nika-apply nikapata kazi.
She's got the credentials.
Yeah. Aha.
Na nani unauliza maswali sijui hazina mwelekeo kwa nini?
Credentials, ulijua mpaka kizungu sasa. Umekula maji.
Kwa personal.
Babako ndo hata alimtetea akisema she's educated.
Ah, mko personal sana.
Aya, wacha huyo akuulize maswali basi. Wewe ndio boss.
Maswali gani boss?
I am quiet. I'm just quiet, but I'm not happy with you. I'm not happy with you at all, Maggie. This is what you can do behind me.
Sasa nimefanya nini mimi? Sielewi mmeleta I'm in the dark.
You don't know or you are hiding it from me.
Na hide nini?
How many ghost workers do we have in that hotel?
Excuse me, hakuna kitu nimehide.
How many ghost workers do we have there?
I only do my job. Ghost workers hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Maggie, where do you take my boxers?
Jibu.
Where do you take my boxers?
Boxers? Boxers?
I'm asking you again. Where do you take my boxers?
Why will I take your boxers?
Unless kuna maghost huko basi.
Kwani Hizo boxers zako zinamtosha.
Bora nichukue boxers zako.
Wewe, Madhi nyamaza. Ni huyu na
You are a man, I'm a woman. Napeleka wapi boxers zako?
You are the only person mwenye ana access room yangu.
Unaweza access hiyo room yake. Unless kuna maghost wanakuja wanachukua boxers zenye zimevaliwa.
Na nikikuuliza hivi already already nimefanya searching na nimefanya investigation na nimejua.
Wewe ngoja,
So you better tell the truth because after this job yako hata hakuna. Just count yourself off the hook. Hauko kazini tena. Unanielewa vizuri sana? Unless you want to exonerate yourself from the same. Otherwise you will languish in jail and in total poverty. Hiyo ndio kitu nakuashua.
Hiyo English yote.
Poverty zangu, I mean boxers zangu nieleze.
Okay, basi.
Eleza tu.
Ah, okay, sawa. Boxers. Okay, ni mimi nilikuwa nachukua. Na nilikuwa napelekea sister yangu. From hapo mi sijui. I just did as she told me.
So ulikuwa unachukua unampelekea.
Eh.
Wewe nini rudie, si umekuwa ukijua ni unataka kujifanya umeshtuka hapa.
Hivyo tu. Ah, mi sitaki story, mi sitaki kwenda poverty.
Alikuwa anachukua anampatia.
Sitaki.
Sasa ulikuwa unanile Magi, kwani unakaaga?
Ah, mi sitaki kuwa poor.
Hiyo kusoma yote.
Ah, hapana, sitaki. Yeah.
Unaniletea, uliniletea lini?
Eh, mi nilikuletea na hivyo tu.
Ukaniletea wapi?
Nilifuata tu sheria.
I was told nichukue boxers.
Ulikuwa na sheria ulete.
Walikuambia walikuwa wanataka wapelekee wafanyie nini?
Mi sijui, mi nili
Wewe unajua wewe, usijaribu kusema ati haujui.
Walikuwa wanaletea kina nani?
You know what was your intention?
Nikuulize wewe, hata wewe Magi, ona. Magi, unachukua boxer na unajua ni boxer zimetumiwa, hata si boxer mpya, unachukua unapeleka.
Unachukua aje?
Huwezi jiuliza boxers zinapelekwa wapi?
Sasa hiyo shughuli yangu aje na mimi ni dada yangu nilikuwa nampelekea na juu napenda dada yangu ningefanya nini?
Ulikuwa unaniletea nifanyie?
Avae ama uze?
Ah, yeye mwenyewe ndiye anajua kwenye alikuwa anazipeleka, mimi
Sasa wewe na
Sawa.
Unachukua
sijui.
wewe unapenda
unapeleka.
Magi, umekuwa nilikuwa nakuamini sana.
kuchachisha.
Why didn't you tell me ya kwamba you have a sister na I request your boxers?
Magi wewe na wewe tu.
Hata wewe unaweza betray, wewe unaweza betray sister yako.
Mbona hata wewe hukujiuliza? Why not?
Ah, hapana.
Kwa hivyo ni afadhali ubetray boss wako, si ndio?
Wewe uliniletea boxer nipeleke wapi?
Mimi sijui, mi nilibeba boxer nikaleta na nikampea na ni hivyo.
Umeniletea nikachukua. Umeniletea nikachukua. Alikuwa akileta mimi hakuwa iniletea.
Amesema alikuwa anachukua anakupatia.
Alikuwa akikuja kwa sababu nani akiitisha, Sara akiitisha boxer, mimi nilikuwa nahakikisha yuko hapo.
Wewe ni kama daktari hajakufunza adabu vizuri.
Akikuja
Uliletewa.
wewe nyamaza, mimi hakuniletea, hakuwa inipea hivi.
Ai mam.
Akikuja anapatia nani? Sara.
Unaona anageuka geuka.
So akikuja naambia Sara nani amekuja, manager ndio huyo hapo nje. Anaenda anapatia Sara. Mimi uliwahi nipatia boxer wewe?
Ah, mi nilikuwa najua sister yangu, so nilikuwa napelekea sister yangu.
Yes, hajui Sara.
So yeye ndiye anajua Sara, mi sijui Sara.
Nilishaizibeba. Nilishaizibeba.
Hey.
Nishaizichukua hivi nikabeba ama nilikuwa napatiwa madam
Hawa watu hawa wakiwa watatu
Hata unaona? Hai.
Magi, mimi niliwahi guza.
wamenikula sana.
Mimi niliwahi guza.
Haya, sawa.
Mimi nilibeba nikakupea.
So ulikuwa unaenda kwa room yake mahali alikuwa na zihang, alafu unachukua.
Magi ndure mundu mwega.
Unachukua moja moja.
Moja.
Unapeana, si ndio?
Eh.
Haya, ulikuwa unajua hawa walikuwa wanadate huyu. Hawa wawili.
Eh, nilikuwa najua.
Eh? So wakiletwa hapo, eh?
Yeah.
Si ndio nakwambia Magi, you are not a good person either.
Hey, hey.
Magi sema ukweli hata boxer huko unachukua moja.
Sasa
Hiyo ingine ulikuwa unapeleka
Auntie ulikuwa unajua.
hata mimi ningeingiliaje relationship yao sasa
wapi?
Magi, you knew very well they are my daughters.
aje? Sasa mimi ningefanya?
You knew this is your sister.
Mimi ningefanya.
You knew, why didn't you tell me stop this?
Wewe si ndio unapenda maskati?
Magi wewe ni nyoka.
Si wewe ndio unapenda maskati?
Magi wewe ni nyoka.
So uka-opt mniletee watoto wangu.
Wewe na sister yako nyinyi wote ni manyoka.
Wewe skati haiwezi kupita.
Uka-opt wewe unajua
We mi najua
Salipita na wewe, salipita na wewe, salipita na wewe Magi.
hizo nazo ni maswali gani wewe unaniuliza?
Salipita na asema tu ukweli, salipita na wewe.
Ah, wewe si unajua napenda tu maskat, obvious.
Kwa hivyo hata yeye alipenda yako, si ndio?
Yeah.
Hey, obvious.
Yaani hata auntie after amepita na wewe ukaacha bado ni mdate.
Sasa mimi ningefanya nini? Siulize mama yako mi huko.
Mimi naulizwa niulizwe nini?
Eh, baba si alikuwa anajua.
Hii ni
Mimi naulizwa niulizwe
Mi
pesa mnapenda mpaka hey Jesus.
nini? Mimi naulizwa niulizwe nini?
hii watu siwapatikane tu pamoja, warushiwe grenade moja, kombora moja mzuri, wa disappear from
Guy.
wewe ni shauri yako, maskat ndo unapenda, unapenda usherati, kubali.
this.
Sasa wewe ukajipata hapo.
Let me tell you, kama ningekuwa napenda usherati, singekuwa niko na such an empire yenye na kuandika wewe kazi na mashetani wenzako.
Angekuwa
Na sio hiyo empire inaanguka juu ya maskat. Eh, si ni usherati.
Eh, huwezi manage manager.
Haya, hapo ndio mahali nilikuwa nakuja.
Wewe unamtetea nini? Unamtetea tetea nini wewe na unajua kuna tabia mbaya?
Si ni babangu. Si ni babangu saizi.
Ah, hata unakaa tu kama yeye.
Eh, ni sawa, haina shida.
Tabia tu ni same.
Wewe mbona so wakati hao waletwa huko job ulikuwa unajua hawa ni watoto wake.
Mnafuatilia mali za wenyewe hivi.
But sasa mbona hukusema ukaacha kulala naye?
Eh, mbona hukusema kama we ni mtu mzuri Magi? Magi. Hey.
Mbona?
Kwa sababu hainihusu na mi si mama yao. Mi ni auntie yao, ni hivyo tu.
Auntie si hata ungenishtua.
Ah, hakuna vile ningekushtua. Unataka mama yako anifanye vile walikuwa wanafanyia boss na hizo maboksa.
Eh,
Unaona, they knew
nini?
yeah.
all this. They knew all these things from the word go.
Guy Magi, Magi kwani una words za kuongea lazima unanifix?
Na huyu ni mtu niliamini.
Ah, mi nimeshamaliza, mi singeingilia.
Hauna nini ya kuongea nini? Mimi tu unanifix kila mahali.
Wewe na Sara mimi naogopa sana. So hakuna haja ningejipata kwa hiyo fix yenyu pia.
Ona,
Unatuogopa ndio ulikuwa unaleta boxer.
Pia mimi nitengeneze.
mpaka sister yako anakuogopa.
Magi, ungekuwa hata na kahuruma kidogo.
Ai, we Magi we na we tafuta hata words za kutumia.
Huruma gani wewe unakuanga na huruma?
Magi, you know what?
Eh, si uliniacha ukaendelea kukimbilia wasichana wengine.
My friend, with your HR number ninaenda
Oh. Hebu tulia kwanza.
Ati alikuacha, alikuwa na wewe pia.
kuilock.
Mzae.
Anywhere you will apply for a job, you will never get
Mzee, hebu sikia hapo.
I'll
succeed.
Wewe na wewe
get a
I'm
umeongea sana.
job.
assuring you this.
Wewe na wewe
I'll get a job.
I am assuring you this internationally.
ukisha
Labda utarudi pia muanze kupiga mandazi kule za kuuza.
Ukishapatikana tulia.
I'm telling you, you will never get such a job.
Ah, hata hiyo empire yako itaanguka, mwangalie.
Mzai pia wewe unaongeanga sana.
It will never.
Ukishatumia mtu umemkula nini ndo zapo unakuja kumgeuka ukifanya oh without me, without me, without me.
Si ndio?
Kukula wewe unaona ni
Tulikuwa tuna survive without
Akipeleka boxer zake, akipeleka boxer zake, akipeleka boxer zake, hakuwa anajua kwenye zinaenda.
kitu ya kawaida. Wewe unaona ni kitu ya kawaida kukula mtoto wako. Ni kitu ya kawaida. Wacha nipende skirt, wacha nipende skirt, but siwezi penda
Hata wewe na wewe.
Wewe ninyamazie.
skirt ya mtoto wangu.
Sasa ujue hata kazi huna.
Mwambie ndio ungekuwa mama yao.
Sitoshi kupenda skirt za mtu kama huyu.
Sasa ujue hata kazi huna.
Eh, babako aliniacha akawakujia. Mimi sasa ningekuwa mimi ndio mama yenyu.
Mama ya nani?
Ehe, ningekuwa na run your empire.
Mama ya nani? Mimi siwezi taka mama kama wewe.
Excuse me.
Yako, ungekuwa mama yako.
Mama tabia mbaya.
Eh, mama na wewe na baba yako? Who's better?
Eh, who is better?
Huyu ndio sasa ningekuwa sasa nimeoa.
We are better.
Eh, juu hawa sasa ndio ungekuwa umeoa.
Eh.
Hawa ndio ungekuwa umeoa saa hii. Uko na tabia mbovu.
So, ngoja. So juu mzae alikukataa.
Hiyo ni uchawi
Nyamaza,
Eh?
yenyu yote ndio mmefanya mimi nikakuwa
nyamaza. Mzae, tulia.
Mzae ona hivi, ona hivi.
sombrero.
Juu sasa mzae alikukataa. Akakuja kwetu. Ndio maana ulikuwa unaambiwa ndio uchukue boxer. Hata hutaki kujua boxer zinapelekwa wapi. Unaenda tu unapatia sister yako.
So mlikuwa mnataka mtake over kama mimi nishapitiwa.
Ehe.
Sasa ujue hata hiyo kazi
Ehe.
Auntie.
Eh, hata nyinyi mnafikiriaje wasichana tu wawili mnataka kuolewa na kibaba kimoja kiko na tabia mbovu? Shwali.
Sisi tumejua aje?
Eh, kibaba tu kimezeeka.
Mimi sikuwa najua alikuwa
Kwani wewe uko
Wewe uko unajua kwa na Jane, wewe uko si ulikuwa unajua kujifanya uko unajifanya.
wako.
Pia nyinyi mko na msinilete.
Huyu ni bosi wako niite kibaba.
Ah, ni kibaba juu ako na tabia.
Sasa imekuwa kibaba. Sasa imekuwa kibaba.
Hakuna waka kwa hiyo hoteli huyu msee hajapitia.
Sasa unaona sasa uchukue hizo madocuments zako uende uanze kutamak ukitafuta kazi.
Utafute kibaba chako na wewe.
Ukitafuta kazi.
Kama mimi saizi why were you
Nafikiri ati atakupatia mali, hawezi.
Atanipatia juu ni babangu na wewe utarudi.
sticking?
Nyinyi hivi mtarudi ghetto na hii nyoka umebeba hapo
Hawezi.
Why were you sticking there ukijua vizuri sana ni kibaba?
ndani.
Ulikuwa una stick hapo nini?
Eh, I needed money.
Money.
Money. I'm telling you, hiyo pesa utaipata ngoa.
Excuse me, it's all about money.
Hiyo nayo hakuna kitu unapata na vitu zote zenye uko nazo unafaa urudishe.
Sawa mzae, tulia. Tulia. Haya ni sawa. Tu tufanye hivi. Ule ni sister yako, si ndio?
Ona kasichana.
Nani alikuambia uende huko utafute job huko?
Hizi maswali wewe, unataka nishinde tu nimeingilia sister
Nijibu tu.
Wewe jibu swali,
yangu.
Wewe sema ukweli.
ulizwa jibu swali ni nini?
Unataka tu nishinde nimeingilia sister yangu.
Wewe sema ukweli.
Auntie sema tu mambo ishe jua.
Ni sister yangu ndio alinituma wakiwa na Sara.
Sara.
Kwani wako watakatwa kazi? Si walikuwa watakatwa kazi?
Oh, sawa basi. Sasa nimejua shida iko wapi.
And she has the credentials.
So we ndo ulitumwa huko wa kwanza?
Haya, kuna log.
Mom.
She has the credentials. Wewe unafikiri mngepata kazi kama angekuwa?
Eh, mimi nimesoma. Alafu
Msafe. You can imagine this is a person mwenye nime entrust.
Si tunapeana kwa sababu tulikuwa na manager mwenye angewapatia kazi.
Tulia wewe.
Huyu ni mtu ambaye baada ya kuona yenyewe vitu zake, makaratasi zake, I entrusted her with everything.
Na manager.
And thank you very much.
Yeye ndiyo kama assistant director, yani
au umekuwa unaongelea
Imagine.
chini yangu.
You did your job.
hapa trust, wewe hata unaweza
You
Yeye ndio
kuwa
did your job.
anahusika.
Wewe nyamaza,
trusted.
Yani hii trust yote nimemwekelea, kumbe imekuwa ni ya kunichimba na kunikula ndani ndani.
saizi una kazi. Maji.
Kitakuramba.
Unakuliwa juu ya tabia zako mbovu. Mwangalie.
Saizi sasa zimekuwa mbovu.
Ah, wewe nyamaza na huyu baba yako. Ni kibaba hiki.
Ni babangu, nyamaza, wewe una pesa, saizi huna anything.
Anaongea na anamwambia kama angekuwa anajua, au kama angekuwa anajua ni babake angekuwa hapa sasa.
Saizi huna
Na angekuwa pia anaenda kutamak na sisi.
Ungekuwa hii side. Angekuwa hii side sasa akipigia
rudi hivi venye mko.
You can imagine
hiyo ball.
Huyu ni pesa tu anataka.
pesa zangu zimewapea. They have guts now to talk. When they used to walk around in tatters, say they have guts to speak na sauti ya
Kwani wewe pesa zako ilikuwa inatumika bure? Sasa
Kama huwezi chunga
juu.
ulikuwa unatumia watoto wenyewe.
pesa zako tutakusaidia
Hawana kakitu,
Ulikuwa unatumia watoto
kuchunga.
hawana kakitu. And I'm telling you, you will go to jail.
wenyewe.
You will not have any.
Hata ulikuwa unatumia watoto wenyewe.
Ni nini unajifanya sifu wewe pekee ndio
Mzae tulia.
Kuja kuniramba
umetumiwa hapa?
You see, this is desperation talking.
mkuu.
Mchezo wa
This is
We
town.
desperation talking.
anajiweka yeye ndo victim, wewe ndo umetumiwa hapa
Desperation what? Desperation my foot.
Hakuna kitu uko nayo saa hii
pekee.
Mchezo wa town.
wewe.
Azip up ama tumchezee.
Hata alitumia watu.
Excuse me.
Kanyaga polepole na
Hivyo.
Haya, so tufanye hivi.
wewe.
Mambo imekuwa mingi, si ndio? Kuna logbook zenye alikupea?
Logbook gani? Mimi sijui. Mimi sijui, sina logbook.
Kuna logbook za gari ulipewa?
Wewe ulisema logbook ziko wapi?
Sasa hizi mastori gani mnashinda mmeniuliza?
Hebu mwambie logbook, mwambie, hebu tell her, remind her.
Ulisema ziko na nani? Eh?
Yeah, she's just amepagawa pia. Na mapepo.
Acha kukondoa macho, jibu swali.
Mkumbushe, mkumbushe kabla niite daktari, mkumbushe.
Na una nani Magi?
Umesikia daktari?
Magi. Unakumbuka zile logo mbili?
Pesa zangu kwanza ndo nikupatie. Si ulikuwa umeniambia pesa alafu ndo nishughulikie hizo mambo.
Yeah, yeah.
Pesa gani hizo?
Mwambie mamako anipatie pesa.
Pesa gani
Eh, alinipea logbooks nimtafutie customer. So mimi nataka pesa yangu kwanza ndo nirudishe.
ilikuwa
Nimekuwa ninasumbuka sana kutafuta customer. So haitaenda bure. Give me money, I give you back the logbooks.
So you have the logbooks.
Yeah, I have them.
Pesa gani hana pesa?
Mm.
Hii.
Unajua hizo logbooks ni za nani?
Mimi hizi maswali mi sitaki.
Ni ndio nakuuliza, unajua ni za nani?
Mi nilipewa, what is it?
Maggie,
Ni nini nilipewa logbooks na my sister.
the logbook, the logbooks, the logbooks belongs to me.
Na ni ya Mark. I know, so
They are mine.
Oh, ulikuwa unajua?
You have to give them back to me.
Sasa
mimi nilikuwa na deal na sister yangu anipatie pesa, we logbooks zikufikia, otherwise hakuna kitu natoa.
Or else.
Hiyo ni shauri yenu.
Hizo logbooks zitakuja. Hebu enda kwa sister yako muongeleshe polepole vizuri kabla ufanyiwe kitu.
Hakuna kitu tunaongea, pesa, logbooks.
Tutaita daktari hapa. Tutaita daktari hapa.
Ngoja.
lakini nyinyi mnazidisha sana na huyu daktari kila saa daktari daktari.
Pesa kwanza nimekuona na nimekuambia.
Juu tunataka ukweli.
Kwani hakuna kitu kingine mnaweza ongelea cha daktari?
Juu wewe kwanza utaitiwa. Juu tunataka ukweli.
Ongelesha dada yako vizuri.
Na si mimi nishawaambia ukweli
Na
Muongeleshe vizuri.
yangu.
Muongeleshe vizuri.
sitoi logbooks.
Ngoja na niulize, hii ni pesa gani?
Nitakaa nazo.
Like ilikuwa uze upate shares ama ni do gani?
Eh, ndo hivyo. Na juu nimekuwa nang'ang'ana taka sijapata msee bado. Si bado nimefanya my part, part of my part. Anipatie pesa kwanza juu nimechoka kutafuta watu.
So ma'am, ilikuwa heri upe anti shares alafu mimi unitoe kwa deal na mimi ndo umenitumia.
Lakini si wewe ulikuwa kazi. Si ulikuwa kazi.
Kazi gani? Mimi hakuna shares.
Alafu si ulikuwa umepata bwana we na wewe. Ako na pesa.
Bwana mgani huyu?
Amejengewa nyumba, amenunuliwa gari, bado
Dogo, dogo.
Sasa saizi hana anything.
anang'ang'ana na zingine.
Unaona kuna kale kamsemo kanasemanga wale Waswahili wa Tanzania wanajua ile ya kuuma na kupuliza. Aka ni yako kale kamutu.
Nini nimepuliza nani?
Kanauma na kanapuliza.
Sitoi logbooks nyinyi.
Nimekaweka hapo na sofa kamejaribu kufanya kazi nzuri sana unajua.
Huyu sister atanipea pesa na utanipea pesa kama unazitaka.
Kamejaribu.
Lakini mahali imefika kumbe si nzuri vile. Kamekuwa kanauma lakini kanapuliza, kanafanya kazi nzuri lakini kuna mahali kanakata.
Mzee unajisafishia.
Ngoja aongee ndio uongee.
Mzee
How many ghost workers do you
Mzee
unajisafishia sana.
have in that hotel?
wewe ndio uko na tabia mbaya, wewe
I've already
Anataka kujiona yeye ndo mzuri sana kwa kila mtu hapa.
umejiletea historia yote. Umejiletea historia yote.
Mzee unajisafishia kwa nini?
Ulikataa kuzipa up.
Kwa nini unajisafishia?
Kwanza narudisha pesa nilituma.
Nimejua hizo pesa za ghost workers zote zenye
Wewe acha.
Si ulikataa kuzip up, si ulikataa?
umekuwa ukifanya for that period. For that period you will pay.
Wewe mzee
Hakuna kitu nalipa,
Secondly,
unajisafishia sana.
silipi.
angalia, secondly, ni
Unajisafishia sana
Sitoi.
juzi tu, ni
mzae.
Mmoja mmoja.
juzi tu. Secondly, ni juzi tu nimemtumia pesa afanye some renovation na kununua vitu vichache hivi, of which I'm very sure hata hajafanya.
Na amefanya.
It was supposed to be done in the course of next week.
Na buy food stuffs za restaurant.
Ulimtumia pesa ngapi?
Yeah, I sent him 1M, 1 million. He was supposed to do that.
Sasa
Hebu
And
mita ni kitu ya
arudishe hiyo pesa
I want that money
kuzua.
sahi.
before we continue anywhere further.
Arudishe. Arudishe.
Hiyo pesa hebu tuma. Tuma, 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 tuma hiyo pesa.
Juu hakuna kitu imefanywa.
Rich businessman.
Situmi, si umenifuta kazi.
Tuma hiyo pesa.
Situmi.
Mita ni kitu ya kuzua. Unazua mita peke
Hiyo pesa
Situmi hata si pesa.
yake.
yote.
Si amesema ni
Unaona ni
We, international five star unazua mita.
international sijui nini.
Okay.
Enda tafute kwingine, enda tafuta
Mita ni kitu ya kushinda ukifuatilia.
Mita kwa mtu anataka kuoa wanawake wawili mara moja.
zingine kwenye unatafutanga.
Kwani ni pesa?
I'm telling you, even if it's a single bob, naitaka.
I'm not giving it back to you. Ah, kizungu chako.
Unijui vizuri kumbe.
Sikupati, sikupei.
Unijui vizuri. Ngoja.
Amtani.
Na wewe mrudishie vile
Sikiza na ungoje.
Wacha
Sikiza.
ulituchezea
vitisho, wacha vitisho
Talk to her.
uturudishie pia.
Talk to her.
mzae, wacha vitisho mzae.
So
Talk to her.
Mzae wacha vitisho.
ulimtumia pesa kwa tulia.
I sent the money to her direct in her account. So that she, yes, so that she can go and
Kwa account yake.
So, does it mean kampuni hiyo hoteli haina account?
buy those things, you know.
Does it mean hiyo hoteli haina account?
Alafu anajifanya victim hapa, rich man,
Wewe ulikuwa zako. Ulikuwa zako, unamtumia pesa kwa account yake personal kwa
Wewe unaona kama ni mara
learned,
nini?
ya kwanza sasa hii kumtumia pesa.
Kwa unamtumia pesa kwa account personal?
educated, anatishia hadi na auditor na international hotel yako haina
Si ni njia moja ulikuwa unataka pia kumuingiza box. Si ulikuwa unataka kumuingiza box pia yeye. Hiyo
Yaani wewe unataka
account.
ni pesa yako, Magi.
kunifunza how to operate.
Hiyo do ni yako.
Utafunzwa juu.
You want to teach me.
Wewe umeandika tu wanawake peke yake kazi pia wewe.
By the way, nani aje hiyo hoteli yako iko na madem tu?
Wanawake tu. Sini una ni wanawake unapenda?
Kwa hivyo hao wanaume wenye
Wanawake, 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 wanawake.
Hiyo do ni yako Magi.
wanatengeneza usafi pale au ni watu wako, si ndio?
Mchezo wa town, utafunzwa kuishi town.
Haya.
Usiniambie tena hao ni mabendeni wako. Wale vijana naona wakifanya fanya usafi hapo. Kwa hivyo hao ni wako.
Sasa Benten, sasa tofauti yangu na wewe, mi yangu na wewe ni nini?
Hao ni wako, si ndio? Kwa hivyo mtu ukipea mtu kazi kidogo ya kukulindia hoteli, anaandika mabenteni zake.
Na si wewe uko na watoto wadogo.
Kwa sababu sasa ameona hao wasichana ni wakubwa, anaandika wake pia pale chini.
Na si pia wewe ulikuwa unaenda wanawake wote wako huko, si umeenda nao?
Utanieleza wale walipata kazi namna gani? Because hata the minutes ya meeting yenye mlifanya ndio muandike wale vijana pale, hujanipatia.
Haya. So tufanye hivi.
Na wewe na wanawake wadogo?
So kuna magosti workers.
Wewe rudisha mali.
Mali gani wewe naye na baba yako?
Kuna pesa alikutumia 1 million.
Alituma lakini sirudishi.
Kwa nini?
Oh.
Si amenifuta kazi.
Na alikutumia usahau hiyo.
Na kuna logbooks.
Na pia urudishi.
Ghost workers pia wako. Huyu mbona huyu anapatanga pesa direct kwa account yake na hakuna kazi anafanya?
Wewe na ulijulia wapi napatanga pesa?
Na si ni ile siku ulisema.
Wapi?
Ile siku tulikuwa na mzai.
Ukumbuki ukisema?
Mimi sikusema pesa ya hoteli. Kwa nini unaniweka maneno kwa mdomo? Mimi nilisema pesa ile biashara waliekewa.
Anajisahau.
Anajisahau sana.
Ile pesa waliekewa ile ya biashara ndio ilikuwa inaingia kwa account.
Anyway,
Na mimi mama yangu ndo na nilirudisha, mimi sina pesa ingine.
iwe ghost workers isikue amekuwa akikula, amekuwa akipata, bado anapata.
Na tena uko na pesa mingi wewe mzae, ni nini? Ni nini?
Mingi ni yako. Mingi hiyo ni yako.
Ni mchezo wa town. Wewe ulishindwa kuzipa up.
Kwa hivyo mnanitusi kwa pesa zangu.
Tutakufunza kuishi huku.
Hizo mingi na hizo kidogo mko nazo zitarudi zote.
Pesa zako gani? Wewe shauri yako, zip up uishi
Na mzazi mimi
Hakuna kitu nawabakisha
vizuri.
nilisharudisha pesa unaongelea juu ya.
nayo.
Wale wasichana utaenda kupea mimba tena, Ndio ukienda upeane mimba tena, usiachanishe watoto wako tena.
Wewe kukaa na panganga pe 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 pe. Hakuna kitu mtabaki. Wacha nitoe mimba watu mama yake.
Wewe na wewe nyamaza.
Wacha kutumia jina tena.
Wewe hata si mwenye mali, ni nini wewe?
Hakuna mtu amepatia mimba.
Utakuja huyu ni babako wewe na wewe.
Hakuna mtu amepatia mimba. Hakuna mtu amepatia mimba. Wewe huyo kijana mwenye nanasikia mpaka ndio unamlisha, uende ulee huyo mtoto wako na yeye.
Na sijakata na nitamlea na pesa ya babako.
Wacha kusema ati apeane mimba tena. Mimba gani amepeana?
Huyu ako bita hana
Anajichunga. Hakuna.
Nitamlea.
boyfriend, wachana na yeye.
Nitapata saa hii, niko na pesa, nitapata.
Ako pita kazi ni kuingililia ma relationship za kujifix hapo vile ulijifix hapa.
Hapana.
Ni wale wanaitangwaje maskini akipata pesa kidogo hivi.
Kujifix tu.
Ndio hii sasa unaona vile unajiongelelea.
Ndio
Hiyo sasa ni yenu.
Unaona sasa vile unajiongelelea.
Hiyo ni yenu.
ndio huyu.
Na ndio maana mpaka mmeita familia mzima juu nyinyi maskini hamna kitu, mtajirike na pesa za wenyewe.
Huyu hata huyu anakaa aje wewe?
Kwanza wewe mtajirike na pesa za wenyewe.
Kama ungejua ni babako ungekuwa wapi?
Na vile kalikuwa kananipigia magoti to date mtu mmoja juu ako na dona sasa ndio aka kanakaa hivi.
Mwangalie. Na si ulikuwa unaenda kuolewa na babako?
Mimi ako na uongo kama mama yako.
Ukisema wacha to date, oh, mimi ni my sisters, nini ni usi alikuwa ananibembeza ni ati
Sasa alikuwa anakubembeleza mwende naye Mombasa. For the first time.
Tulia, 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 tulia.
Sasa wapi? Ulikuwa hapo wewe, ulikuwa hapo,
wache.
Telling you nyinyi hamjui ni nini mnaongelelea.
ulikuwa hapo. Saizi hakuna kitu mko nayo. Saizi hakuna kitu mko nayo.
Hamjui. Endelea kujisahau kabisa, hamjui ni nini.
Hata hakuna mali babako anakutaja ati atakupea mali.
Nani amekwambia?
Lakini mdomo kaya kaya kaya
By the way,
Ulikuwa hapa the last meeting.
kaya kaya. Umesikia akikutetea ama anatetea tu pesa zake?
Alisema mali ni yake na watoto wake.
Uongo.
babake anasema
Mali ni yake na watoto wake na ni mimi na Mweni.
Ah, uongo.
Wewe huna anything.
baba yako anasema anataka hii mali yote irudi kwake.
Nyinyi hivi mnarudi ghetto. Mnarudi ghetto.
Hakuna mali anasema ugawiwe, anasema anataka tu vitu zake.
Umesikia mali amekutaja? Si ndio huyu, simumuulize saa hii.
Nyinyi wa mama nyinyi hawa
Zake.
By the way, nyinyi saa hii ni
mama.
Hata uko na kamama.
wamama.
Na si yako ni kamama umekaa nako.
Simuende kwa boyfriend ya msichana wenyu awape mali.
Kwanza tafuteni pesa za maternity, huyu aende akazae.
Simuende huko mpewe pesa na boyfriend.
Tulia.
Si yako sawa? Si ananishinda?
Hana kazi, boyfriend hana kazi, boyfriend hana kazi,
Muende huko.
Mama.
Tulia, tulia Jane.
hana kazi.
Mwambie pia huko tutaenda, pia huko tutaenda na tutapoa mali na tutapigana hivi.
Huyo ndiye amewapea gari za kuongea. Ndio mniwekelee mimba.
Unaona, jua
Mali gani?
Mali gani?
Mtu anaishi kwangu.
hajatutumia pia huko.
Mtu hata ana nyumba.
Mtu anaishi kwangu.
Mali inatafutwa kwanza wewe. Si unyamaze domo kaya.
Haya, tulieni.
Hata labda wewe boyfriend wako ako na cheo kwa hiyo 5 star hotel yako international hapo
Tulieni basi. Tulieni. Kiza, kiza.
Sasa acha nikwambie kila kitu inaekelewa hapa.
unajifanya hivi.
We, inaekelewa hapa.
Kitu.
Mnarudi. Mpaka ulikuwa umenona,
Wewe.
Ile shetani imekuingia sijui imekutoka wapi.
utaisha uishe wewe.
Asiye tangu babake milionea yani.
Hata na huyu tu pesa kidogo maringo na hata hajatajwa.
Tulieni basi, tulieni.
Hey.
Hao watu walipiga deal, familia yote ikaenda huko.
Ile
Sawa. So mzae, sema final kenye unafaa tufanye.
Exactly.
Ulisema lazima pia utapiga hesabu ya hoteli yako venye pesa ilikuwa inatoka.
That's exactly what I'm going to do.
Umesema kwanza kutumia logbooks.
I'm going to bring in I'm already in touch with the auditor.
Wacha tuleze daktari.
He will be coming from the Seychelles. The auditor will be coming in.
Eh.
And I'm going to do a thorough vetting. I want to get the information of each and every work in that hotel.
Yes.
At the end of the day, I'll know where they come from.
So what tutafanya nini next?
If we are told they are related in any way and they don't have papers, they go straight to jail plus paying what they have been earning all this time. That's the final thing.
Aya, so mzae, tufanye aje next?
Sasa napenda
Daktari.
Me, I'm telling you now what we need to do. Daktari, unravel the ghost.
Yes.
When pesa, the
Mm.
daktari.
logbook, you know,
Eh.
Unataka hizo ngoja, ngoja, ngoja.
logbook need to come. Mpaka zilete.
Unataka hizo logbook na pesa ziende wapi?
Logbook mpaka zikuje kwangu. Ziende wapi?
Sikia, kuna mali amekutaja. Sikia, ndio hiyo nilikuwa nakuonyesha
Haya, sawa. Sawa.
Kiburi, domo kaya.
kwake. Kuna mali amekutaja.
Mention any.
Kuna mali amekutaja. Kila kitu irudi
Don't need
We, hata you should be hiding in shame.
kwake. Na uko hapo unajiuliza.
Zile vitu umefanya na babako hapa.
For your information, zikirudi kwangu ni kama zimerudi kwake. She's my daughter.
Thank you.
Wow.
Oh.
Eh, uongo kwani ni zako?
Hivyo ndio unadanganya mtoto wako.
Kwani ni zenu? Kwani ni
Usipate umwache tena.
Mchezo wa tao natafuta wanawake
Hata huyu akizipata atakuacha
I will
wengine.
tena.
stand with her until dead do us part.
How utamuoa tena?
Sawa, so tufanye hivi.
Eh, atanioa.
Mzae, what if tuleta daktari akuambie hizo story zote venye pia pesa yako imefanywa kila kitu, unaona aje hivyo?
That is the best thing. That's what I really want.
Mhm.
Nataka niambie vile hivi vitu zote zimefanyika.
Mm.
The another thing sijui hawa hawezi wakakimbia wakaenda mbali.
Na watu wafunzwe
Niulize.
This one
adabu hapa.
Hebu niulize kijana.
uitasanya yote na kutupa.
Ambia kaka kasichana kanyamaze akana pesa.
Nanyamaza, ati sina pesa wapi? Nanyamaza tuko kwako. Nanyamaza tuko kwako.
Wewe hata uko umesoma ukikuja kazi.
Wewe sasa hiyo mambo ya manager, hiyo mambo ya manager yenye sasa ulikuwa unajifanya uko kwa hoteli, sasa uko hapa.
Mwangalie. Na imagine akikuja kazi wenye kalikuwa kakwao.
Peleka
Na mimi ndo nikaleta kazi huko.
Na ukakafunza hadi kazi.
Domo kaya.
Na sasa mdomo iko huku.
Kakiniambia aki mwambia asiniache, tutaenda tena.
Hadi tukakafunza tu kuvaa vizuri, kalikuwa kanavaa tu kama mashosho.
Imagine.
Shut up.
Haina shida. Haina shida. Sasa hizi navaa vizuri.
Pesa. Babake atamwachanisha hapo, aende skirt ingine, apeane mimba pia huko aachwe.
Pesa ni sabuni ya roho. Pesa, wacha niwaambie.
Aka ni mdomo.
Kitu inawauma ni ati mnarudi ghetto na hamna kitu.
Kama mjui count yourself, hizo nguo mko
Hiyo ndio inawauma.
Nani amekwambia tunanga?
nazo. The clothes you have are the final clothes zenye mmekuwa mkivaa.
Mnarudi.
Sijui nani atawanunulia such expensive clothes you are
Thank you. Eh, hatujui kwenye mtatoa.
Kwani tumekata mikono?
wearing. You will never ever get any other clothes like this one. Na hata muoni hiyo. Easy.
Eh.
Wape the next 2 months watakuwa wanaosha na hii sabuni nyingine inakaa kama ya kuosha choo.
Ah, shut up. Wewe unaudhi pia wewe.
Utaenda kukua, utaenda.
Na ile they will not
Unadhani wewe ndio mwanaume
Wacha
see that.
peke yake uko na
nikwambie.
Ndio
pesa?
Tulia Jane.
mnaoga na sabuni moja.
Ngoja, utaenda kukua
Hiyo
Pia
manager kwa nyumba
sabuni moja.
kasichana ndo kananikasirisha akana.
yako. Wewe nyamaza, utakuwa manager kwa nyumba yako kwa panya, utaenda kumanage panya za nyumba yako na mende zako.
Wewe tumekuosha hapa juzi, tumekuosha hapa juzi. Shut up, nyamaza.
Hakuna kazi sasa.
That is the only thing they can manage better.
Hata hajui kazi, tulimuingiza tu.
Na hizo makaratasi, hata hizo karatasi, hata I guess hizo makaratasi ni za bure.
Eh, juu kunguni ndizo zitakuua na mashida.
Hizo makaratasi I guess hazikupatikana kwa njia halali.
Kiburi yake iko juu, ako na machungu huyu, ako na machungu sana.
Hizo huyu pia ni ya kutembeza tembeza
Nani?
Kwani kuwa na boyfriend ni nini?
hii kikojozi hapa.
Mimi hata sina haja na boyfriend. Nipata boyfriend hana pesa nipe mimba.
Sasa hata naanza kuchukua umewahi katia Bena wewe.
Eh?
Na hii akili umewahi katia Bena wewe.
Sasa kuwa na pesa namkatia nini? Mtu hana pesa namkatia nini? Ni nini ako nayo?
Jua vile anakaa.
Venye ni
Si
Kukaa nini?
mhandi.
ulikatia huyu, si ulimkatia ndio ulikuwa unajua alikuwa na yeye.
Ni nini ako nayo? Ni nini ako nayo?
Wewe pia Bena umempitia wewe.
Mtu hata anakuambia mtumie pesa za pikipiki hana, hata hawezi afford 50 bob ya pikipiki.
Mtoto wangu acha akatie mwenye anataka pesa nitampea.
Kwa waifata wewe una adabu. Ona venye wanagombana huku.
Wewe.
Not you. I'll give her whatever she wants.
Not you. Ukimkatia huko unajua ni msichana mdogo. Ukikatia huyo huko unajua ni msichana
Nitampea chenye
Heri mimi
mdogo.
anahitaji.
nilikuwa naangalia pesa kuliko kwenda kupanua miguu kwa mtu hana pesa nipate mimba.
Wewe nyamazieni akasichana. Ah, kupe.
Kasichana, sasa nimekuwa kasichana. Acha nikuambie mnarudi huko ghetto. Uende ukamanage Na paka za kwa nyumba yako.
Msijaribu kuongea, mwachane na yeye.
That's the only thing you can afford.
Achana na yeye.
Huko kwenye anaishi hakunanga panya.
Sasa anafikiria huu babake sahii ndo the only man in the whole country mwenye akona.
Of course, I'm the only one.
Akapigwa
Ni wivu inaongea.
If I can take care of all this family, who am I?
Hii ni wivu inaongea. Hii ni wivu inaongea na itaisha.
Huh? If I can take care, I can pay them without them working.
Eh.
Who am I? I'm the only man in their life. They won't go.
Thank you.
Wait, wait and see. They'll be crawling here very soon, coming to beg here.
Pesa za wenyewe ndo zinawauma hivi.
Tulia, tulia Jane.
Nani akubeg wewe unapenda tu wanawake?
Ngoja, amesema only man in our lives.
Eh.
Umeona contacts ngapi?
Umeona nani?
Umeona babes wangapi kwa simu yangu mna contacts? The only
Wenye
Kwa sababu ya pesa
man,
unapeanga pesa.
yangu.
Wenye
only man in our life.
Hiyo ni mafuta.
unapeanga pesa.
Unaona?
Unadhani ni yako pekee
Huyu mtu this one angekuwa anakaa
Wenye unapeanga pesa si ati wako na pesa, ni unawalisha.
Acha mzae ongee, eh?
village. Angekuwa anakaa village, angekuwa anakaaje?
Nani alikuambia?
Angekuwa amechapa.
Hiyo sabuni yenye anatumia kuosha choo ndio angekuwa anaoga nayo, ndio angekuwa anaosha nguo nayo, ndio angekuwa anajipaka.
Ulinipata village. Ngoja, ulinipata village. Ulinipata village. Angekuwa anakaa village asifu uliniokota village.
Angekuwa anakaaje? Amepasuka ni kama map yenye haieleweki ya Asia.
Koko Shimahoho anapiga mawe, atunyamazie.
Oh, so wewe pia umeshikana na hawa.
Ay, ah, baba, family. Excuse me.
Family. Sasa family, sasa
Shut up. Shut.
Hata wewe.
family, sasa family mnarudi
We shall perish this family. Kama this
Sio hiyo ni familia yako, sio ni familia yako.
nyumbani. Yes, and that's why I'm here.
Sio ni familia yako. Na si
hii family
That's why I'm here.
and that's why I'm here pia, this is my
hapa tulimaliza.
Mtafute matatu.
family.
Wewe tumekulia tu hapa juzi banaka kakitu haka kananiudhi.
Jana wewe.
Kakitu kagani?
Si ndio nakwambia kana sinya.
Nani unaita kakitu?
Mbona vile ni
Sinya.
Unaita kakitu wewe?
kadogo.
Shut up.
Wewe wacha nikwambie nilikuwa na kurespect juu ni manager. Wewe sasa si manager.
Shut up.
Naweza kuamulia hata nikugonge.
Unafikiria uko na mali? Hauna?
Hauna.
Ati hii sina, niko nayo.
Babako atakuruka.
For information zenye ashapata, ashaanza process ya kuniweka kwa jina.
Na unadanganywa.
Hivyo ndo amekudanganya. Hivyo na ukaitikia.
Sikia, sikia. Huyu ako na mdomo tu saa hizi.
Hey.
Baba aliwaacha wakiwa wadogo, si ndio?
Saizi
Tukamchange diaper
Hakushughulika,
ako na mdomo
hiyo time.
hata kung'ang'ana.
kuendelea na mbele.
Saa hizi ati kwa sababu babake amempata akiwa mkubwa, anafikiria ati babake, akili ya babake ina revolve around wewe.
Na babake alikuwa akwe hata bwana yake surely.
Na ni uongo. Na ni uongo. I revolve
My friend, I can feel it.
Unajua nini
It is
around wewe.
nawauma? Unajua nini nawauma?
flowing my blood.
Kwa sasa mna reason, mnaona mnarudi kama hamna anything.
Atumwi. Atumwi. Ni huruma tunakuonea.
Mnaenda kulea, wacha mwanza kutafuta insurance ya venye mtazalisha huyu mtoto wenu.
Tunakuonea huruma. Ni huruma.
Juu hana pesa, bwana hana
Ni huruma tunakuonea.
Angalia.
pesa, na mtafute room
Ukiwa na pesa ni
Mzae.
extra.
nini huwezi nunua?
Eh.
Ni nini huwezi? She is a potential manager from this time.
Yeah.
She is a potential manager.
Sasa hata nimeanza kushuku.
All these ones.
Vile
Ana papers.
Wasikaribie hapo, unaenda kuambia gate mwisho wao hata wasikaribie gate wanaweza ipaka matope na umaskini.
Ana papers. Ana papers.
Pesa.
Ana papers.
hivyo hata nashuku hiyo umala ya Sarau mama huyo alikuwa anaenda kufanya tunaweza pata usi babako. Na ile siku ay tukifanya tupate utaona vile
Eh. By the way.
For your information.
utarukwa.
Kitu inaitwa DNA.
Utaona vile utarukwa.
Kuna kitu inaitwa DNA.
Hey, for your information. We are above that.
Basi wewe ulikuwa wale watu
Tumetest na tumeona.
Tusha test.
wa kuninio.
Tulitest. Unaona time sasa kuanza story ya marriage, we tested na tukapata peace.
Uongo.
Wewe nani alikwambia
Wewe
Marriage gani?
uongee wewe?
Kwani bado ulikuwa unaenda kuolewa na babako?
Aka kakona nini kwanza kutuongelesha aka?
Niko na mdomo, mdomo ndo nilipewa.
Kama yeye mama yako Sara.
Mwili, sikupewa mwili, nikapewa mdomo. Na mdomo ndo natumianga kujitetea.
Nonsense. Unakaa tu mama yako.
Acha nikae mamangu, nyoka.
Tabia tu mbaya.
Iwe ni nyoka.
Mama baba tabia same.
We ni nyoka. Sasa ujue wewe huna kazi.
Shut up, nilikupea kazi huko huko unajua hata kuvaa.
Kwa kwani hiyo ndio kazi umekuwa ukisurvive nayo tangu uzaliwe.
Na sijakataa.
Mtu ako na papers, mtu ako na papers.
Hiyo ndio amekuwa survive nayo. Wacha sasa atamak.
And she has just
Wacha sasa atamak.
Jane tulia.
to talk and she's now jobless, you know.
Haya, sawa.
She's
She's
Haya
jobless and she's
jobless.
mzae.
talking. They are not getting anything.
Na hii economy.
At the end of this week, they have nothing and they are talking. I don't know how they'll survive in the course of the following week.
Ah.
So mzae, tufanye aje sasa?
Hey. These people, you are wasting time.
Niweza daktari.
Yes, you bring the doctor, man.
Ungekuwa ushaita daktari hata sijui
Sawa.
We are buying so much time.
unangoja nini. Yeah, tuna waste time hapa.
We should have punished them.
Eh.
Ndio wa feel the weight. I'm telling you, and I'm not working on anything to do with the, I'm sorry with any apology. This time, kaende, kaende.
Haya, sawa.
Thank you.